Unaweza inua mkono ukasema asante Yesu. Mwingine alisinizi tu kama homa. Wewe ulikuwa na homa ukasinizi ikaisha. Yeye alisinizi na ikammalizia. Unaweza inua mkono ukasema asante. Wewe ulikula chai sturungi, hata hukuwa na kitu ya kuluma hukuwa nayo, lakini ulikuwa na sturungi. Kuna mtu mahali alikuwa anaomba anasema, Mungu ukanipa tu hata sturungi bila sukari, niweke bora kuna kakitu kwa tumbo, hata maji moto tu nipe. Hakuwa nayo. Unaweza sema asante. So ukiangalia just around from January, there is so much that has happened ambayo unaweza sema kama si Mungu aliyekuwa upande wetu. Haleluya. Watu wamepigana mavita zingine za kutisha, tunajua kiroho, kifamilia, kimaisha, kikazi, kibiashara. Thank God biashara yako iko Oktoba na bado inaendelea licha inayumba yumba, lakini iko. Kuna yule alifunga milango, alienda akafunga kabisa. Kuna mtu, inua mkono juu moja na moja weka kwa kifua, useme mbele za Mungu saa hii tunapoendelea, sema tu, Mungu wangu, sina maneno mengi ya kukushukuru, lakini nasema asante. Ninatunga vea. Haleluya! Tumetunga vea. Kwa hiyo walisema ni ya huko Singapore, huko Cambodia, huko Far East. Hiyo ndio lugha kama huko jua hivyo, huko tunasemanga ninatunga vea huko kwetu Cambodia. Ukija huko kwetu kwa Congo sema orio orio mno. Ukija huko South Africa kwetu tunaongeanga hivyo huko South Africa, na huko Congo kwetu tunasema orio mno. Amen. Kuna wengi tu wale wa orio mno, wengine wanasema na njia zao, wengine wanasema orio mno Nyasaye, wengine wanasema orio mno Were, wengine wanasema, lakini wote ni wa huko tu. Amen. Fungua nami, ni tuko tu pale hivyo. Sijui huyu mtu umekaa naye umemzoea sana. Hebu muangalie, mwambie wewe ni dada yangu ama wewe ni ndugu, na ninakupenda hivi tu ulivyo, ninakupenda tu, hata sina sababu ya kukupenda, lakini nakupenda tu kwa ajili ya Yesu. Amen. God bless you. Fungua Colossians chapter 2. Colossians chapter 2. Home church ya D1, kabla nisahau. Home church ya D1, pole haikutangazwa, lakini Pastor Dana alisema kama kuna ingine tutawaambia. So moja ya ile tunawaambia ni home church ya D1, mkutane pia kidogo tu na pastor wenu Karo, mkutane. Nafikiria mnaweza enda pale wapi hapo nyuma, kuna wale wanakutana pande hii na nyuma pande hii ingine D1. Tuende hapo dakika kidogo and God will bless you. Colossians chapter 1. Wakolosai ni mji mmoja niliwaambia ajabu, miaka kama miwili hivi Paulo akishaandikia hii kanisa iliondolewa, iliangamia na earthquake na haikufufuka tena. Saa hii inaitwa jina tofauti, iko Turkey. Part of hizi makanisa zingine ziko Turkey, hii Turkey ya saa hii, zingine ziko Pakistan ya saa hii. Turkey is majorly an Islamic.
Nation, licha ya kwamba haijakuwa kama hizi za Middle East zenyewe, but ukiangalia Turkey na hizo nchi, Pakistan, hizo nchi Indonesia, hizo nchi Malaysia, hizo nchi hata part of Greece zinaendelea zikizama kwa Uislamu, na zilikuwa predominantly Wakristo. Ni kama Libya. Libya ilikuwa nchi ya Kikristo. Serious, imetoa wapendwa church fathers, mitume, mabishops ambao walishape New Testament, akina Bishop Aquinas na wale wengine wanatoka Libya. But makosa ya popu fulani, nilishangaa popu wa saa hii akichukua hilo jina akaamua kutumia, akaja kwa uongozi na kwa ajili ya upumbavu wa kiroho akatengeneza crusade around 570 kitu AD, akatengeneza makrusade. Crusade kwa wakati huo si hizi crusade za kuhubiria watu. Crusade ilikuwa unalazimisha watu kufanyika Wakristo. Sasa huyu popo akaenda huko Middle East, maana Muhammad ameanzisha dini yao ya Muhammadan hii ya Islam. Akaamua kuwalazimisha hawata defile the Holy Land, maana wamezunguka Israel. Sasa akatuma vijana na mapanga wakaenda huko Arabia, wakawa ni lazima ufanyike Mkristo, ukane Uislamu ama uwawe na upanga. And they killed so many innocent people. Upumbavu wa kiongozi wa wanaita wa dini, maana hiyo ni wa dini, huyo ni wa dini, si kiongozi wa kanisa, ni kiongozi wa dini. Kuna kuanga tofauti. Media wajuangi wakati wanasema kiongozi wa dini na kiongozi wa kanisa, na hata wabunge. Nilikuwa naangalia, nilikuwa very keen on Wednesday. Reverend Njeru amepeleka petition kwa bunge akitafuta bunge ipitishe sheria kuregulate Bible schools, theological schools na colleges na universities. Wapitishe sheria kuregulate curriculum inayofundishwa kwa theological school. Sasa I was so keen, maana nilijua iko kwa order paper ya Wednesday saa fulani, so nilikaa karibu na redio nisikie live kwa bunge. Nikawa nasikiza redio wakijadili mswada ulikuja hiyo saa, order paper ikasomwa, ikaintroduciwa. Reverend Njeru na bishops kadhaa wako huko kwa speakers gallery wakiona vile petition yao inajadiliwa. Nikaona hata wabunge wetu bado hawaelewi kuna viongozi wa kanisa na kuna kiongozi wa dini. Sheikh ama imam pia ni kiongozi wa dini. Hata yule mtu wa Wahindi ule hii ya Guru Nanak yawa, kuna kiongozi wao, ni kiongozi wa dini yao. Watu wanaoabudu sanamu kama dini wako na kiongozi wao, so ni kiongozi wa dini yao. Kanisa ni mwili wa Kristo, so nayo iko na viongozi wa kanisa. So when you use the word kiongozi wa kanisa, hauwezi kuwa unamaanisha kiongozi wa dini. Aya, so wakalete mswada ni ya Bible na theological schools. And I love Osoro.
Mission impossible and it is useless. Kwa sababu ukianza kila kanisa iko na and I loved, maana he ruled. Ni kama aliweka sets njia ambayo tulikuwa tunaona. How do you regulate theological school? ACK wako na St. Paul, AIC wako na Scots affiliated. Catholic wako na hizi seminary zao ziko kadhaa, ni theological schools. Na hata within the Catholics bado kuna different sects za Catholicism ambayo wanafundisha. So Muheria ako na ni wa order ya what? Ile iko pale Mount Carmel huko Lavington. So yeye ni kama sasa hapa juu, hapa ng'ambo kuna Sisters of Saint Francis of Assisi. That's a sect ya Catholic. Kuna what they believe in, there is the things they do. Yes, they subscribe, mkubwa wao ni Pope, but their belief system. Yule alikuwa Njoroge wa Central Bank governor ni wa sect ya Catholicism. So wako na mafundisho tofauti. And then sasa sisi tuko na akina Buruburu East, tuko na akina Pan Africa, na hapa kuna hiyo ya Karen ambayo Njeru ndiye anafundisha sasa, the Pentecostal Bible University, Pentecostal whatever and Evangelical Bible. Ilikuwa zamani inaitwa Negist, sasa siku hizi inaitwa tu Pentecostal Bible whatever University, where Njeru ni lecturer. Huyo Njeru ameleta petition. Najua hukuona maybe, so unataka uelewe kitu. Sometimes vitu zingine hufanyikanga zinaingizwa, and when the members of parliament began to debate, so many of them mpaka wakapunguziwa wapewe 2 minutes, 2 minutes, maana kila mtu anataka kuchangia, na majority wanaochangia wako against the church, not theological school. It turned out kuwa tumejaribu kuregulate makanisa na wanapinga, wanapinga, wanapinga. We can use this chance kuregulate. It's a theological school, petitioner ni wa theological school, lakini wabunge wanaona kanisa. And that's what shida inakuanga na kanisa. Corona inatokea, hoteli imefunguka, lakini kanisa wasiende. Supermarket ifunguke, lakini kanisa wakae nyumbani. You see, kanisa. So thank God for Osoro akasema you can't regulate, it's impossible. Maana kila kanisa na kuna how their belief na interpret. Ni kama lawyers. Lawyers tunatumia the same constitution, lakini tunakaa kotini miezi. Huyu ako na vile ana interpret the same article. Wanasema the constitution iko very clear, na huyu mwingine constitution iko very clear. Shida ni nini? Interpretation. So different churches interpret Bible differently, na wanapoanzisha theological school zao, huwezi niambia the Sabato, mtu wa seventh day unataka afundishe kama mimi wa Sunday. Yeye ata emphasize kama mafundisho why people should worship on Saturday. So theology yao itafundisha that. So Colossians waliharibiwa na kanisa hizo zote ziliandikiwa. Laodicea iko hapo, Colossians ikaharibiwa na earthquake, Ephesians ikaharibiwa, siku hizi hakuna. Waefeso, the city sasa iko huko Turkey, ni predominantly Islam. Mungu alipowaambia nitaondoa kinara, msipogeuka mrudie upendo wenu wa kwanza, nitaondoa kinara. Aliondoa. Wa kanisa ya Efeso ambayo ilikuwa na shida ya kuacha the first love iliishia hapo. Smyrna zile zilisifiwa, unakuta hizo matauni unakuta ziko. So meaning they did what God warned them not to do. Philadelphia zinawoniwa na zinafanya what God is warning them, lakini zingine zilizochukua Nitaondoa kinara mahali pake. And aliondoa, and that church is no more. Colossians walikuwa na challenges zao. Colossians chapter 2. Nataka uambie what we are talking about ni kuendelea mbele ndani ya Kristo. Ebu tell your neighbor, songa mbele. Mwambie, wajua hii si ile kusonga eti anafikiria. Hii ni lazima asonge mbele. Asiposonga mbele, kuna mambo mengi tu itafanyika. Mwambie songa mbele. Haijalishi hali. Songa mbele. Pana kusimama simama hapo. Songa mbele. Authoritatively. Mwambie na authority ya Kristo. Mwambie hii sitaki umwambie ni kama nakusii. Mwambie songa mbele.